Wakati nikisoma kama ninyi, binafsi nilitamani kuwa kiongozi. Kwa hiyo mimi sijawa kiongozi kwa bahati nasibu. Kuanzia niko hapa nilipenda kuwa kiongozi. Sister, nilikuwa kiranja. Nakumbuka nikiwa prefect on duty, hakuna wa kujificha. Yaani nilikuwa nikisimama hapa na kengele kweli kweli, aliyejificha kule, wote walikuwa wanakuja sababu nilikuwa mnoko sana. Kwa hiyo nilipenda kuwa kiongozi. Namshukuru Mungu, ndoto yangu imetimia. Lakini haikuja hivi hivi, sikukaa ndani Mungu aje anichomolee kule ndani. Nilipambana. Kwa hiyo unatakiwa upambane kuanzia sasa, unakuwa na ndoto, soma with visions. Kwa nini unasoma? Unawaza unatamani kuwa nani? Unatamani kuja kulisaidia taifa ukiwa kama nani? Mwalimu, daktari, injinia. Yaani unatakiwa uwe na ndoto, usiende tu hivi. Sawa? Maana hata ukifeli hutaumia sababu huna ndoto. Kwa hiyo lazima uwe na ndoto ili uweze kuona kwamba unazipigania kuzifikia. Kwa hiyo mimi nimepita kuwasalimia, kuwatia moyo. Tunajua hili taifa akina mama ndo tumelishika. Raia namba 1 ni mwanamama. Na nyie ndo akina mama wenyewe wajao, si ndio? Nimekuja kuwatia moyo. Kesho ni ya kwenu. Hakikisheni mnazingatia masomo. Msidanganyike. Mkienda likizo, watiini wazazi wenu. Sikilizeni mnayoambiwa na wazazi. Sio umetoka hapa shuleni vizuri, unafika nyumbani kiburi, mama anakukataza unabishana naye, baba anakukataza unabishana naye. Mwisho wa siku unakuwa na mimba isiyotarajiwa. Mimi ni zao la Mazinde Juu. Kwa hiyo hayo mafanikio yote ni msingi imara nilioupata hapa Mazinde Juu. Kwa sababu hata nyumba msingi ukiwa mbaya, si huku juu itaporomoka, si ndio? Kwa hiyo Mazinde Juu ikanifanya niwe na msingi imara. Kwa hiyo na ninyi mmepata bahati ya kujengwa Mazinde Juu, ninyi ni misingi imara. Shikeni sana mlicho nacho, mshike sana elimu, msimwache aende zake. Kwani ni nini? Ni chemchem ya uzima wetu, si ndio? Someni sana, someni kwa bidii, someni kwa maarifa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Good afternoon. Okay, may I please use Kiswahili? Asante kwa kutuletea hizi zawadi ndogo, tunakushukuru sana. Mungu akubariki. Ni zawadi kubwa kwetu, japokuwa umesema kidogo. Lakini pia kutoka kwako tumejifunza kwamba you have to struggle to reach somewhere. And sio lazima kila siku utajua wapi utafikia. Umesema baada ya kumaliza hapa hukukaa ndani. Uliendelea kupigana mpaka ukafikia hapo ulipofikia. Na sisi pia tunatamani tuendelee kupigana as much as we can ili tufikie ulipofikia, na Mungu akitubariki zaidi tukikaa tunakumbuka wosia uliotupatia. Asante sana.